Paji la mwanamke 2024 kaupiga mwingi.
Ni katika jiji la Dar es Salaam, mida ya usiku hivi. Nimekaa nawaza kuhusu maisha yangu, jinsi ambavyo yamejaa mateso na huzuni. Wakati nawaza kuhusu maisha yangu, akatokea binti mmoja na kunishika mkono huku akiniuliza, kwa nini unaonekana huna furaha? Nikaanza kutabasamu ili nisionyeshe unyonge mbele yake. Wakati najiandaa kutengeneza furaha katika uso wangu kusudi mtu mwingine asije kuona unyonge nilionao, mara yule binti akaniambia kuwa haya unayoyapitia hata mimi nimewahi kupitia, ingawa sijui nasumbuliwa na tatizo gani, lakini maumivu ya aina hii nimewahi kuwa nayo, ila kitu pekee kilichoniondoa katika hali hiyo ni nafsi ya kutokukata tamaa, nikitazama kupambana katika kusaka mafanikio nikiwa kama binti na mwanamke mpambanaji. Bila kupoteza muda, nikamuuliza tu, hayo yote umeyaweza vipi? Ndipo akanieleza juu ya mwanamama aliyeamua kuzikimbilia fursa pasipo kujali jinsia. Hadithi yake ya upambanaji inavutia kuisikiliza kila uchwao. Ni Suma Stefani Mwaitenda, mwanamke shujaa, mchapakazi, ameupiga mwingi kwa mwaka 2023 na hata miaka mingine iliyopita. Amefanya kazi na taasisi mbalimbali, lakini pia amewasaidia watu wengi kwenye maisha yake, kuanzia ushauri na mambo mengine mengi. Anapenda kuona vijana wakifanya kazi na kuwasaidia kuziona fursa mbalimbali. Mwaitenda anasema siku zote, jitahidi sana kutafuta suluhisho la changamoto zako kuliko kuzielezea tu kwa watu, kwa sababu sio watu wote ambao utawaambia changamoto zako na wakakuelewa. Anasema jitahidi sana kutumia vizuri muda wako ili uweze kufanya mambo yako kwa ubora wa hali ya juu.
Lazima uwe mjuvi wa kutatua matatizo. Leta solution. So solution tunapofikiria, labda wengi tunaweza tukadhani ni kama dada alileta mfumo wake wa kudhibiti umwagiliaji. La hasha. Solution inaweza kuwa kwamba mwaka jana mimi nilikuwa na wateja wawili tu mwaka mzima. Chali. Mwaka huu nini nifanye ili yale makisio yangu ya kuhudumia labda wateja 50 kwa siku yatimie, au kwa mwezi au kwa mwaka.
Suma Mwaitenda amewashauri vijana wengi kutokukata tamaa, na hii ni nguvu iliyopo ndani mwake kutokana na uimara wake. Aliweza kujiingiza kwenye michezo na kufanya kazi kwenye klabu kubwa, bora na yenye mafanikio makubwa ya kushinda mataji mbalimbali hapa nchini. Alijitosa kuwa mjumbe wa klabu ya Yanga na baadaye akawa mwenyekiti wa kamati ya habari, na baada ya hapo aliweza kufanya mambo mengi makubwa, ikiwa ni pamoja na kulifanya tamasha la Wiki ya Mwananchi kuwa kubwa zaidi na kuelezea sababu za kwa nini ameamua kulifanya tamasha hili kuwa kubwa namna hiyo.
Sisi kwa nini tulileta hili jambo? Klabu ya Yanga inaamini kwamba mpira ni pesa, mpira ni burudani, na burudani hii inahusisha watu, wanachama, wapenzi na mashabiki na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo dhana nzima ya kuanzisha Wiki ya Mwananchi ilikuwa ni kama klabu ambayo inajiendesha na kuzalisha pesa na kupata faida na kutengeneza ajira na fursa iweze kurejesha kwa jamii yake. Ndio dhana ya Wiki ya Mwananchi, kwamba wanayanga, wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki kwa wiki nzima wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii pamoja na wanajamii. Ndio dhana au maono ya kuwa na Wiki ya Mwananchi.
Ukiacha nafasi hii ambayo ameitendea haki vilivyo na kwa kiasi kikubwa, lakini pia Suma Mwaitenda amehudumu kwenye nafasi mbalimbali. Amefanya kazi Yanga kwa uweledi wa hali ya juu na kuondoa kabisa zile kauli zinazosemwa mtaani kwamba wanawake hawawezi kufanya kazi sehemu zenye presha kubwa. Lakini kutokana na uimara wake amefanikiwa kulifanya hilo kwa uweledi wa hali ya juu kabisa. Wanawake wanaweza kufanya mambo makubwa wakiaminiwa na kupewa nafasi. Tangia ameanza kufanya kazi Yanga, ameleta utulivu wa hali ya juu kwenye klabu hiyo, kitu ambacho Kilisababisha kuleta maendeleo makubwa zaidi na kuwa mmoja ya viongozi waliofanikisha klabu hiyo kupata wadhamini wenye tija na mafanikio. Suma Mwaitenda hakuishia hapo. Aliamua kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya kuwa makamu wa rais ndani ya klabu ya Yanga, ikiwa lengo lake ni kuifanya Yanga kuwa kubwa na tishio zaidi barani Afrika, bila kusahau kuwa na uwanja wao binafsi.
Usimamizi wa mabadiliko na klabu kujitegemea kiuchumi. Wote tunakumbuka mwaka jana tulipitisha katiba kwenye mkutano mkuu ambayo inaruhusu klabu yetu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshaji. Na katika mfumo mpya wa uendeshaji tunaenda kutengeneza kampuni kushirikiana na wawekezaji wasiopungua watatu, ambapo klabu yetu itakuwa na umiliki wa asilimia 51 na wawekezaji 49. Ninaomba mnitume nikawe sauti yenu kusimamia maslahi ya klabu yetu kwenye asilimia 51. Lakini la pili, kujitegemea kiuchumi kwenye hilo la kwanza, mabadiliko ya uchumi, kwamba ninaamini tunaweza kupata wawekezaji na wafadhili wengi kwa kutumia juhudi zetu na utashi wa kiuongozi kwenye kuingia mikataba kama ya broadcasting rights kama tulionao na Azam, kuvutia wawekezaji kwa maana kutumia jina na nembo ya klabu kufanya biashara.
Inspire Inclusion. Alihamasishwa na kujumuishwa, na sasa ni mwanamke anayeleta mwanga wa mafanikio kwa wanawake wengi zaidi. Sisi TV3 Tanzania tunaheshimu kazi kubwa ambayo ameifanya kwa ubora wa hali ya juu licha ya changamoto mbalimbali ambazo amekutana nazo, lakini amefanikiwa kuzishinda. Hata kama hakufanikiwa kuwa makamu wa rais wa Yanga, lakini ameonyesha njia kwa wanawake wengine. Uthubutu wa mwanamke mmoja hunyanyua wanawake wengi zaidi katika kuonyesha njia ya mafanikio. Na sisi TV3 tunamvisha taji mwanamama Suma Mwaitenda, tunasema ameupiga mwingi.
Taji la mwanamke 2024 kaupiga mwingi. Heshima iende kwake na taji anastahili. Wewe ni mpambanaji. Taji la mwanamke 2024 kupitia TV3 kwenye kisimbuzi cha Star Times.